Nimesogea mpaka Mwananyamala sehemu moja nyingine hapa, nimekutana na dada Faith. Huyu anatengeneza keki, mtengenezaji keki maarufu sana kutoka hapa Mwananyamala. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Kwa mzima?
Niko fresh kabisa.
Kwanza hongera kwa sababu ni mwanamke na nimeona uthubutu wako, umefanya kitu kikubwa, ofisi yako kali na unafanya vitu vizuri, lakini nimeona nyomi la wateja ambao wanaingia na kutoka hapa. Of course wanavutiwa sana na huduma yako.
Kidogo.
Sio kidogo, ni sana, ni kitu kikubwa.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Kampuni yako inaitwaje?
Inaitwa Flow House of Cake. Inashughulika na keki za aina zote za harusi, send off, kitchen party, birthday. Pia mimi ni mpambaji, kwa hiyo napamba kama una birthday na kuletea keki na kupambia, kama una harusi, una send off, una kitchen party, kama una shughuli yote ya kiofisi pia nafanya hivyo.
Safi, mambo mengi sana na mtoto wa kike unavutia watu wengi wanavyokutazama na wakiona kazi unazofanya. Hebu niambie, kwa kipindi unaanza ulijiamini vipi na ukaamini kwamba okay, Faith naweza nikafanya hivi na nitafanikiwa ama nitashinda?
Wakati naingia katika biashara niliamini, nilijifunza kitu kimoja, kwa sababu sio kwamba hii ndio biashara yangu ya kwanza, hapana. Nimeshafanya biashara nyingi nikawa hazikuwa zinaenda vizuri. Siwezi kusema zikafeli kwa sababu nilijifunza. Kwa hiyo nilifanya nguo, nilifanya urembo, nilifanya saluni, lakini nilikuja kugundua kwamba ili ufanye biashara na ufanikiwe lazima ufanye ile biashara unayoipenda. Kwa sababu ili biashara ufanikiwe na uweze kushinda challenge ambazo unakutana nazo katika biashara, lazima ufanye kile kitu ambacho unakipenda kwa dhati kutoka moyoni. Yaani nikiamka nafikiria keki, nikilala nawaza keki. Kwa hiyo nilijifunza hivyo. Kwa hiyo nikafika mahali nikasema okay, what I like to do ni keki. Kwa hiyo nikaanza kufanya keki.
Safi, hebu niambie kipato chako unachokipata katika hii biashara yako kwa mwezi, uwaga unapeleka kufanyia nini?
Okay, kwanza ninamshukuru Mungu amenipa familia, kwa hiyo inanisaidia katika kutunza familia na kujitunza mwenyewe. Pia nina vikundi mbalimbali ambavyo katika kila mwisho wa mwezi tunawasaidia wajane. Nina group la kusaidia wajane na group la kusaidia yatima. Kwa hiyo ni moja katika vitu ambavyo ninavifanya. Ninapenda kumsaidia mwanamke mwingine, mwanamke mwenzangu. Honestly, leo hii nikienda sokoni nitachagua kununua kwa mama zaidi kuliko nitakapoenda kununua kwa mkaka au mbaba. Yes.
Kwa kumbe unasaidia mpaka watoto yatima.
Yes. Na group kabisa ambao every month katika kila mtu katika birthday yake tunatoa hela kidogo kwa ajili ya kwenda kuwasaidia kila mwezi. Yeah.
Hongereni sana bwana, hawa ni wanawake wa nguvu, wanawake wa shoka kwa sababu wanapambana. Hongera sana.
Asante.
Safi, sasa hivi kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la huduma za kifedha kupitia simu za mkononi, kwa mfano M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa na mitandao mingine. Kwa kiasi gani labda unafikiri hizi zinarahisisha biashara yako?
Oh, zinarahisisha sana biashara na nashukuru kwa ajili ambayo security imeongezeka katika kutuma M-Pesa kwa kuwa na uwezo pia wa kureverse kampuni zote Tigo, Airtel, hata Zantel. Imenirahisishia kwa sababu mteja anakuwa yuko mbali, maybe unatuma mbali, kwa hiyo inakuwa sio lazima mkutane na mteja uso kwa uso, lakini kwa kuwa ameona maybe kwenye page yako au katika Facebook account yako, anakutumia hela na wewe unamtumia mzigo. Japokuwa kumekuwa na challenge ya hapa na pale, saa nyingine mteja anakudanganya hata kutumia na hata tuma, lakini hizo ndo ups and downs za biashara. Yes.
Labda kuna changamoto gani ambazo zipo za kimitandao katika huduma hizi za kifedha unahisi waga sometimes zikitokea zinakwamisha sana biashara yako ama zinakurudisha nyuma?
Okay, mara nyingi inatokana kwa wakati ule mteja amekosea kutuma au wewe umekosea namba, hiyo inakuwa challenge. Saa nyingine siwezi kusema kama ni challenge ya kimtandao kwa sababu ni mara chache utakuta kama system zinasumbua either Tigo au M-Pesa au Airtel Money, lakini mara nyingi challenge zinazotokana ni zaidi kutoka kwa wateja wetu ambao sio waaminifu zaidi ya kuwa kwenye mtandao wenyewe husika. Watu wanadhani kwamba ili kuanza biashara lazima uwe na capital kubwa. Hapana. Wakati mimi naanza biashara nilikuwepo Vodacom, na nilikuwa niko sehemu ambayo nilikuwa nakutana na watu wengi, nilikuwa nafanya kazi reception kuu ya Vodacom. Kwa hiyo pale nilianza na kimtaji changu cha 75,000. Naenda Kariakoo nanunua hereni kwa jumla naleta, mpaka nikaja kuwa na duka, mpaka nikaja kuwa na duka Kariakoo, lakini nilianza pale. Sasa hivi tunaweza tukasema biashara ya kuuza vitu kila mtu anaifanya. Lakini unaweza ukakuta mwanamke anayelalamika leo ana uwanja mkubwa nyumbani kwake, hawezi akapanda bustani ya mboga. Sawa eh? Unaweza ukasema kwamba mimi sina mtaji, sina nini, lakini leo mbegu ya nyanya chungu ni shilingi 3,000, bamia ni shilingi 3,000, mchicha ni shilingi 3,000, spinach ni shilingi 5,000. Kwa hiyo unaweza ukawa na mtaji 15,000 na ukaanzisha kibustani chako na ukafanya vizuri tu.
Mimi naitwa Mama Nide.
Mama Nide ni mkazi wa hapa Mwananyamala.
Mkazi wa hapa Mwananyamala.
Okay. Safi, nimeona kuna vitu hapa mara 1000 moja, nasikia 1000 moja. Kila kitu hapa ni 1000 au inakuwaje?
Ndio, kila kitu 1000.
Ah, kila kitu 1000. Imekuwaje mpaka vitu vyote vikalingana bei hivi yani?
Yaani kutokana na hali ngumu ya maisha Ndio hivyo tukipata 100, 50, mradi tuweze kuishi. Kwa hiyo ndo nafanya 1000 moja. Ili siku ziende.
Kwa hiyo kila kitu hapa unachokiona ni shilingi 1000.
Kila kitu shilingi 1000. Vingine na kama motisha, yani akija kufuata hiki atakuta na hiki atanunua. Mimi biashara yangu ya huu mtaji nilichukua mkopo kutoka benki. Kwa hiyo ndo nikapata mtaji kama laki zangu 3, ndo nikaanzisha biashara.
Hongera sana. So usharejesha au bado unaendelea kurejesha?
Maliza na nimeshaacha. Kwa hiyo sasa hivi najiendesha mwenyewe.
Hongera sana kwa hili. Kabla ya hii biashara kuna biashara gani nyingine ulikuwa unafanya? Maana umeniambia hii ina miezi 6 tu.
Mimi nilikuwa sifanyi biashara kwa sababu mimi mjane, mume wangu amekufa huu mwaka 21. Nimeachiwa watoto 5. Kwa hiyo nimepambana tangia mwaka 98 mpaka leo mimi sijawahi kukaa chini. Mimi nilikuwa ni mkibarua, niliajiriwa chuo kikuu. Nimetoka chuo kikuu nimefanya kazi baraza la mitihani. Nimetoka baraza la mitihani nimefanya kazi hospitali plani Vingunguti. Nimetoka Vingunguti nimefanya kazi wizara ya kazi. Nimemalizia Mnazi Mmoja hospitali. Nimeona sasa nimeshazeeka ndo nimeanza ujasiriamali. Na kwa sababu nimepata matatizo baada ya kufiwa na mume wangu, tena nikafiwa tena na mtoto. Nimeachiwa tena wajukuu na lea. Nitaishi vipi? Kuomba sijazoea na sio vizuri. Basi ndo nimekaa hapa naomba kwa 1000 moja. Ili maisha yaende.
Hongera sana bwana mama, nimefurahi kuona mama anapambana. Mama ni mtu mzima lakini bado hakati tamaa, anaendelea kupigana mbali na magumu anayopitia. Hongera sana mama kwanza kwa hili.
Haya, asante, nashukuru.
Na hii imetokana na kujiamini na nataka uniambie kwa kiasi gani labda uko unajiamini, okay, mimi kama mwanamke nitaweza, ninathubutu hichi, naamini nitaweza na kitafanikiwa.
Kitu ambacho nimesubutu kwa sababu kama unavyojua mwanamume akishafariki ndugu wanakuwa hawana kukusaidia. Kwa hiyo mimi nikasema sasa nitafanyaje? Acha nipambane vyovyote itakavyokuwa, isipokuwa nisifanye mambo ya ukahaba. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa napambana tu kwa kutumia nguvu zangu, mikono yangu na akili yangu basi. Mpaka hapo unaponiona ndio siri kubwa ni hiyo. Kwa sababu ningejichanganya naona saizi ningekuwa sipo.
Na hii ilitokana na imani uliyokuwa nayo kwamba ninaweza.
Nilikuwa naenda nasema sasa nitafanyaje, watoto wako pale wanataka kula. Nikikaa chini wale watoto watakuwaje? Kwa hiyo yani mimi mpaka sasa hivi unavyoniona mimi nina nguvu sana na ninaweza na ninaamini chochote naweza. Hata kurudi tena kazini sasa hizi naweza.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.